Mchizi alikwapua fuko la mkate kisha akaanza kukimbia nalo. Bibi mkubwa hapa ambaye ndio mwenye duka si akapiga kelele, bwana mwizi, mwizi! Huwezi amini bwana, mtaa mzima ukaanza kumkimbiza mwamba. Kamata huyo, piga huyo, ua! Yaani jamaa kufika hata mbali wazee wakamdaka. Mwamba mmoja akaenda kuchukua tairi chapu kutaka kumtia moto. Ile kufika tu akamvalisha nalo mchizi yani. Mwamba hapa haamini kabisa kama leo ndo anaenda kukata roho hivi. Kabla hajamwagiwa mafuta ili kuweza kupigwa moto, alikuja mrembo mmoja hivi ambaye alikuwa akishuhudia hili tukio wakati akiwa anakatiza hapa mtaani na gari lake. Basi bwana, binti aliwauliza, kwani huyu jamaa ameiba nini jamani? Ila watu hawakutaka kabisa maswali, wanachotaka wao ni kumpiga moto tu. Mwizi ikabidi ajibu mwenyewe, niliiba tu mkate, ndo maana wanataka kuniua. Aisee, sasa huyu mrembo akawa anamtetea hapa. Yaani nyie bwana mnataka kumua mtu eti tu kwa sababu ameiba mkate kweli? Bi mkubwa aliyeibiwa akawa anaongea sasa. Huyu mbwa leo si ameiba mkate, ukimwachia huyo kesho atakuja kuiba duka zima kabisa. Acha tu leo tumkomeshe. Mchaga aliulizwa, kwani huo mkate ni shilingi ngapi? Akasema naira 1200, yaani hiyo kibongobongo ni kama vile 2300. Sasa mrembo akawa anauliza, kwa hiyo mnataka kutoa roho ya mtu tu kwa sababu ya 2300? Ila wauni hawakutaka kabisa yani kusikiliza chochote. Wanachotaka wao ndo vile vile kumuua tu. Yani huwezi amini, kilikuwa kimeshachukuliwa kidumu cha mafuta ili mchizi aweze kupigwa moto na tairi tayari lipo shingoni. Kabla hatujaendelea, naomba nikupe sekunde 5 tu ili usubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Recap Extra TV. Sasa mwanzo kabisa wa movie yetu tunamwona binti mrembo ambaye anaitwa Celine akiwa na mpenzi wake ambaye anatambulika kwa jina la Desmond. Na hapa tunaona wakiwa wako supermarket kuweza kufanya manunuzi yao binafsi. Sasa wakati wanaangalia angalia vitu hapa vya kununua, ghafla Celine akaona vielebo fulani hivi vya mtoto, kwa hiyo akavitamani sio poa. Huwezi amini bwana, alivichukua akaviweka kwenye mkoba wake chapu. Lakini kumbe kulikuwa na mhudumu mmoja hivi ambaye amemuona. Jamaa hapa akawa anamwambia, dada, kama kuna kitu chochote umekipenda na unataka kununua, basi ni vyema ukaweka kwenye kitenga cha hapa hapa dukani na sio kukiweka kwenye mkoba kama hivyo ulivyofanya. Mrembo akasema, wewe unaongea nini? Mchizi akamwambia, wewe rudisha hiko ambacho umekichukua hapo. Celine akammind sio poa. Hivi wewe kijana una akili kweli wewe? Kichwa chako kiko sawa? Mwamba akamwambia, fuata maelekezo maana naweza nikaita security hapa sasa hivi mambo yakaanza kubadilika. Huyu mchizi hapa bwana jina lake anaitwa Eric. Desmond na yeye ikabidi amtetee mpenzi wake. Kwa hiyo sisi ni wezi sio? Eric akasema, hapana kiongozi, sijasema nyie ni wezi, ila mpenzi wako arudishe tu hicho kitu ambacho amekichukua hapo, maana nitaita security hapa. Ho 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 ho. Huwezi amini bwana. Bidada akakirudisha kile kidude bila kuonekana na mtu yoyote pale pale ambapo amechukua. Desmond akamwambia, si umesema ameiba? Haya, nimekuruhusu sasa. Chukua mkoba wake upekue ili tuone kitu ambacho amechukua. Bwana usibishe, nimemwona kabisa wakati anachukua. Kabla hajamalizia, jamaa akaishiwa nguvu baada ya kuona kile kitu kimesharudishwa bwana. Desmond alimind sio poa. Meneja wa duka ikabidi aitwe pale. Akapewa mashtaka kwamba jamaa anawashtumu kwamba wao ni wezi, lakini bidhaa ambayo anasema kwamba imeibiwa ipo pale pale na tunaiona. Meneja akaanza kuongea hapa. Eric, unawasumbua watu ambao hao ndio wateja wetu wakubwa hapa dukani. Mpuuzi mkubwa wewe. Eric alijitetea sana pale, lakini meneja hakutaka kabisa kumsikiliza. Sasa Desmond akasema kwamba next time akifika hapa asije akamkuta huyo kijana bwana, na kama endapo akimkuta basi itakuwa ndio mwisho wao kukanyaga hapa dukani. Sasa unajua tena meneja anataka biashara iende freshi. Huwezi amini bwana, alimwambia Eric achukue kila kitu kilichokuwa chake aweze kuondoka. Yaani inamaanisha kwamba mchizi yuko fired, hana kazi tena. Lakini Desmond anajua kabisa kwamba mpenzi wake Celine ni mwizi wa kufa mtu. Yaani ni Selemani. So alivyofika mahali alishuka akawa amemind sio poa. Yaani unaiba kwenye duka bila kujizuia. Mbona una tabia za ajabu sana? Yaani bora ningekuwa mimi ndo mwizi, lakini mtoto wa kike ndo mwizi. Mrembo alijitetea pale, lakini jamaa akawa anamwambia, yaani wewe umeacha tumemfukuzisha kazi kijana wa watu kwa upumbavu wako kweli sasa. Yebo ya 3000 tu ndio inayokutoa roho. Yaani kusema kweli nimekuvumilia sana ila nimeshindwa. Mwamba huwezi amini bwana, alimwacha mrembo kwa sababu tu ya wizi wake. Da, huwezi amini bwana, binti mrembo kama huyu alafu ndio mwizi sasa wa kufa mtu.
Baada ya Eric bwana kukusanya kilichokuwa chake pale dukani, ikabidi arudi zake home tu, na huko nyumbani nako anaishi na mama yake ambaye ni mgonjwa sio poa. Akamwelezea mama yake kwamba amefukuzwa kazi kwa sababu ya kusema ukweli. Mchizi alimuelezea kila kitu mama yake, na uwezi amini bwana, bi mkubwa aliumia sio poa. Hapa akawa anamwambia, usijali mwanangu, Mungu atatusaidia tu, lakini usikate tamaa. Ila pamoja na hayo mwanangu, tutafanyeje sasa? Maana amekuachisha kazi bila hata kukulipa. Jamaa akawa anasema hata sielewi mama. Yaani omba tu yashuhudie hivi hivi kwenye movie, ila yakikukuta utaimba kwa kugaragara. Sasa humu nani hawana hata akiba yoyote ile. Hapa tunamwona Celine akimwelezea besti yake ambaye anaitwa Kristo. Na hapa Celine alikuwa akijilaumu akisema kwamba yani ni bora hata ningepigwa kitanji tu nikauliwa, maana sio kwa mateso haya ambayo nayapitia. Yani nimezunguka kila mahali lakini ndo hivyo tena, mambo ni yale yale. Sijui hata nifanyeje. Yani kiukweli Celine alilia sana huku akijutia sana kitendo ambacho amekifanya siku ya leo. Sasa hapa besti yake akawa anamwambia kwamba watoke waende zao out at least wakarefresh mind tu, ila Selina akawa anaongea, wewe mwenyewe unajua balaa langu, alafu nataka tutoke out. Je, nikienda huko kuiba meza utasemaje? Besti yake alicheka sana kisha akamwambia, wewe twende tu, mimi nitahakikisha huchukui chochote, lazima nikudhibiti. Ila Selina aligoma kabisa kutoka. So Kristo ikabidi atoke zake mwenyewe. Ugonjwa wa bi mkubwa bwana umechachamaa, sio poa. Sasa hii ni kwa sababu alitakiwa ameze dawa, lakini sasa ndio hivyo, muda ukawa umeshapita sana, maana hizo dawa ambazo anameza huwezi kunywa hivi hivi tu bila kula, la si hivyo zinaweza zikakuendesha. Na ndio hivyo tena, mwanetu hana mia mbovu mfukoni. Yaani bi mkubwa analalamika tu hapa kutokana na maumivu ambayo anayapata. Nakufa mwanangu, nakufa mwanangu. Jamaa ikabidi atoke chapu kwenda kutafuta msosi. Bi mkubwa hapa sijui kama atasurvive kwa kweli, maana sio kwa kugaragara huku. Eric alipofika dukani alitaka kumkopa huyu madha hapa, lakini madha akawa anakaza sio poa. Mshikaji anasema, naomba uniamini nitakulipa tu. Bi mkubwa akawa anasema, simesema sikopeshi. Mchizi ikabidi amwambie kwamba naomba unikopeshe kwa sababu mama anaumwa na hawezi kumeza dawa bila kula, na ukizingatia mimi hapa mfukoni sina kitu chochote. Anti, naomba nisaidie. Ebu ondoka hapa we kijana, lazima nikulipe kweli vile. Hehe. Bi mkubwa akaona kama huyu mshikaji anamchanganyia mafaili. Ile kugeuka tu hivi, mwamba akaona bora achomoke na mfuko mmoja wa mkate. Bi mkubwa si akapiga kelele bwana za mwizi. Mwizi, mwizi! Huwezi amini bwana, mtaa mzima ukaanza kumkimbiza Eric. Kamata huyo, piga huyo, ua! Yaani jamaa kufika hata mbali, watu wa pale mtaani waliweza kumkamata. Mwamba mmoja akachukua tairi, ile kufika tu akamvalisha nalo mchizi la shingoni. Ah, yani mwamba hapa haamini kabisa kama leo ndo anaenda kukata roho hivi. Kabla hajamwagia mafuta ili kuweza kupigwa moto, alikuja mrembo mmoja hivi ambaye alikuwa akishuhudia hili tukio wakati akiwa anakatiza hapa mtaani na gari lake. Basi bwana binti aliwauliza, kwani huyu jamaa ameiba nini jamani? Ila watu hawakutaka kabisa maswali, wanachotaka wao ni kumpiga moto tu. Mwizi ikabidi ajibu mwenyewe, niliiba tu mkate, ndo maana wanataka kuniua. Aisee, sasa huyu mrembo akawa anamtetea hapa. Yaani nyie bwana mnataka kumua mtu eti tu kwa sababu ameiba mkate kweli? Bi mkubwa aliyeibiwa akawa anaongea sasa, huyu mbwa leo si ameiba mkate, ukimwachia huyu kesho atakuja kuiba duka zima kabisa. Wacha tu leo tumkomeshe. Mchaga aliulizwa, kwani huo mkate ni shilingi ngapi? Akasema naira 1200, yaani hiyo kibongobongo ni kama vile 2300. Sasa Selina kauliza, kwa hiyo mnataka kutoa roho ya mti tu kwa sababu ya 2300? Ila wauni hawakutaka kabisa yani kusikiliza chochote. Wanachotaka wao ndo vile vile kumuua tu. Yaani huwezi amini, kilikuwa kimeshachukuliwa kidumu cha mafuta ili mchizi aweze kupigwa moto. Na kama sio huyu Celine hapa kuja, basi leo mwamba angebanikwa kama vile nyama. Yaani wakati Selina anajiandaa kulipa hiyo pesa, kuna jamaa mmoja hivi alikuwa ameenda kutafuta bonge moja la mbao na alikuwa anataka kumuwasha nalo Eric. Ila Celine alimstopisha pale na mambo yakawa yamepoa poa. Selina aliweza kumlipa huyu madha kama naira 5000 hivi kwa sababu Eric alikuwa anadaiwa hela nyingine hapo dukani. So akatoa hiyo 1200 na deni jingine ambalo alikuwa anadaiwa. Jamaa anakuwa hana deni tena. Eric alichukuliwa na Celine akaingizwa kwenye gari na kupelekwa mpaka hospitali, maana alitembezewa kichapo sio poa. Na hapa bwana, huwezi amini, binti ndio anasimamia gharama zote za matibabu. Ila kumbuka kwamba mama yake na Eric aliachwa nyumbani akiwa garagara tu chini kutokana na maumivu aliyokuwa anapata.
Sasa hatujui kama ni mzima huko alipo au atakuwa ameshakata moto. Baada ya muda, Celine ilibidi atoke kwenda kumchukulia chakula mwamba. Sasa nesi alitaka kumwekea drip Eric na hapa alikuwa akiitafuta. Drip liko wapi jamani? Mbona silioni? Ikabidi amuulize Eric, nilikuja hapa na drip ila sasa hivi silioni. Litakuwa liko wapi? Kuni sehemu labda umeliona? Jamaa akasema hapana, sijaliona drip lolote mimi. Celine alirudi na kumpatia Eric chakula. Jamaa akakumbuka kwamba alimwacha mama yake nyumbani akiwa hoi taabani. Basi bwana akaona ni bora kuchomoka chapo kumwahi mama yake. Sasa Celine alimzuia sana ili aweze kupatiwa matibabu, then ndo aende, lakini jamaa hakutaka kabisa kusubiri. So Celine akaamua kumsindikiza mpaka home. Ile kufika, jamaa anamkuta bi mkubwa wake bwana ameshakata moto. Sasa sijui amekufa au amezimia. Ile kumchekicheki hivi bi mkubwa bado anapumua, ikabidi wambebe chapu na kumpeleka hospitali. Ile kufika tu hospitali, daktari akamwambia kwamba mama yake ana tatizo la GIT ambayo kirefu chake ni gastrointestinal stroma. Yaani, huu ni uvimbe fulani hivi usio wa kawaida ambao unakuwa kwenye ukuta wa tumbo au utumbo wenyewe, na njia mojawapo ya matibabu ni upasuaji. So, hapa jamaa akawa anaambiwa kwamba ili kunusuru maisha ya bi mkubwa inabidi afanyiwe upasuaji. Sasa ishu inakuja kwenye swala la pesa. Mshikaji hana hata mia, na hapa anamwambia daktari kwamba hana hata mia ya kulipia hayo matibabu. So wakati jamaa akiwa analalamika lalamika hapa, Celine akamwambia kwamba usijali Eric, mimi nitagharamia kila kitu juu ya matibabu ya mama. Oya, huyu manzi ana pesa sana, lakini mbona sasa ni mwizi mwizi wa vitu vidogo vidogo ambavyo hata yeye mwenyewe anaweza akavinunua bila wasiwasi wowote. Baada ya hapo jamaa alimvuta chemba Celine na kuanza kumchimba biti. Mbona unataka kulipia matibabu ya mama yangu? Celine akajibu, kwa sababu nina pesa. Una hela wapi wewe wakati ni mwizi mwizi tu unajifanya umejisahaulisha? Si uliiba eboebo kule kazini kwangu ukapelekea mpaka mimi kufukuzwa kazi? Sasa Eric alimtukana sana huyu dada wa watu. Celine akawa anasema sijawahi kuona mtu asiyekuwa na shukurani kama wewe. Yaani badala ya kusema thank you unaanza kuongea pumba. Eric akawa anasema yaani nimshukuru mwizi ambaye amesababisha nifukuzwe kazi, si upumbavu? Celine akacheka sana kisha akasema unaniita mimi mwizi wakati wewe nimekukuta ukiwa umeiba mkate na nusu kuuliwa. Sasa Celine wakati anatafuta funguo zake za gari kwenye pochi, si mkoba wake ukadondoka bwana. Ile kudondoka, kumbe drip iliyokuwa inatafutwa na nesi ilikuwa ndani ya huo mkoba ameiba. Du, sio poa, hadi drip huyu dada noma. Yaani huyu kamzidi mpaka Selemani. Selina kwa aibu akaamua kusepa zake. Basi bwana jamaa akawa amebaki tu anashangaa, yaani mrembo kama yule anaibaje drip na anaenda kulitumia kwenye ishu gani? Yaani hapa Selina amerudi nyumbani kwake akiwa amechoka, sio poa. Alivyofika tu akamsimulia mwenzake kila kitu kilivyotokea hiyo siku, yaani mpaka ile ishu ya supermarket na namna alivyokutana na huyo kijana ambaye alimsababishia kufukuzwa kazi. Rafiki yake ndo hivyo tena, na yeye ndo ambaye anajua hii ishu kwamba bidada ni mwizi na anamfichia hiyo siri na wanapendana. Sio poa. Sasa hapa Eric alikuwa akilaumiwa sana na rafiki yake ambaye anaitwa Nosa kwa kumfokea mtu ambaye yupo tayari kulipia matibabu ya mama yake. Na pia Eric alimwelezea mwenzake kila kitu juu ya tabia za huyo Celine, lakini Nosa akawa anasema haijalishi huyo mwanamke yukoje, kikubwa ni kwamba Celine yupo tayari kulipia gharama za hospitalini. Shida iko wapi? Eric, sikiza nikuambie, ujue kama sio huyo mwanamke, mama yako huenda sasa hivi angekuwa yupo kwenye hali mbaya sana au ameshakufa. Unalijua hilo? Please, hebu acha akili yako ya kitoto bwana, maana hata kama ungekuwa hujafukuzwa hiyo kazi unayoilalamikia, wala usingeweza kulipa hizo gharama za hospitalini. Basi bwana, baada ya dakika kadhaa nesi alitoka na kumpatia bili jamaa na kumwambia kwamba hiyo bili inatakiwa ilipiwe. Sasa hapa jamaa akawa anasema mimi sina pesa yoyote. Nesi akamwambia hiyo pesa inatakiwa ilipwe leo, sitaki maneno mengi maana bi mkubwa anatakiwa akafanyiwe upasuaji sasa hivi. Jamaa ndo hivyo tena, alimtukana sana Selina. Sasa sijui itakuwaje maana Celine ndo alimpromise kwamba atalipa hiyo bili. Hapa jamaa akawa anamwambia Eric, acha uboya bwana, mpigie simu, mpigie. Jamaa akasema sina namba yake. Nosa akamwambia ah, kwani Celine si ndo alisimamia matibabu yako? Basi ni lazima atakuwa ameandika namba yake kwenye kitabu huko ndani. Hebu nenda kamuulize nesi namba ya huyo mdada, atakupa tu, lazima itakuwepo. Eric alivyoenda ndani kweli aliipata ile namba, ikabidi ampigie simu Celine. Ile kupiga tu Celine alipokea
Akawa anaita halo, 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 lakini sasa Eric yuko kimya tu, maana si alishamtibua, hajui hata muingilie vipi. Mrembo aliita sana, alivyoona kimya akasema kwamba kama huongei bwana, mimi nakata simu kwa sababu nataka nilale. Jamaa ndo ikabidi aitikie sasa. Halo, akamwambia shida yake pale Celine, na Celine akamwambia kwamba anamtumia pesa muda huo huo. Celine hakuamini kabisa kama jamaa amempigia simu. Yaani hapa akawa anasema ha, that's good. Yaani furaha yake ni kuona kwamba amepigiwa simu na mtu ambaye alikuwa akimchukia sana. Basi bwana mrembo akatuma mkwanja mrefu sio poa, yani mpaka Eric na Nosa wakawa hawaamini kama yule dem ndio ana mkwanja kiasi hiki. Eric akawa anasema sijawahi kumiliki hii pesa tangu nizaliwe, yani hata kuishika tu sijawahi kuishika. Huyu msichana unajua atakuwa na pesa sana. Jamaa akamwambia mng'ang'anyie, usimwache, mng'ang'anyie. Sasa leo Celine alienda hospitalini kuangalia maendeleo ya mgonjwa. Alivyofika pale walipigapiga story na Eric, kisha bidada akamuuliza mchizi, wapo hapo hospitalini tangu lini? Eric akamwambia ah, yani tangu amefika hapa hawajatoka hata mara moja. Celine akawaambia kwamba inabidi muende nyumbani mkaoge, mbadilishe nguo then mrudi. Mimi nitakuwepo hapa nikimwangalia mama, wala msijali. Basi bwana Nosa na Eric wakaondoka. Sasa wakati Celine yuko pale kwa muda, alipepesa pepesa macho pale, si akaona power cable ikawa kama inamuita hivi. Huwezi amini bwana, alisogea kisha akaichomoa pap na kuiweka kwenye pochi yake. Da, mbaya zaidi ni kwamba hiyo cable ndiyo ya hiyo oxygen concentrator unayoiona hapo. Kwa jina jingine unaweza ukaita oxygen machine, na kazi yake kubwa hapo ni kumpa mgonjwa oxygen ya ziada, yaani inawekwa kwa yule mtu ambaye anapata shida ya kupumua. Sasa mama wa watu atapumuaje aisee? Ha, ila yote 9 10 ni kwamba hii kebo ameichukua huyu mdada, anaipeleka wapi? Aliiba drip, leo ameiba hebo, sasa sijui anataka kuunda kitu gani. Sasa nesi alivyofika na yeye kucheki maendeleo ya mgonjwa, akashangaa kuiona mashine imezimwa. Kuangalia kwenye kebo ya umeme pale, waya hauonekani. Na Celine amejikausha tu kama vile sio yeye aliyofanya hilo tukio. Nesi anauliza kebo iko wapi? Celine anasema mimi sijui bwana, mbona mnaniangalia nyote? Nesi anasema mjue mtasababisha huyu mama afe nyie. Jamaa alimwangalia usoni mrembo kisha akapeleka macho moja kwa moja kwenye kipochi. Muone Celine sasa. What? Mchizi akasema iko wapi kebo? Celine akauliza na yeye kebo bani sasa jamani? Mwamba si anajua kama huyu binti ni mwizi sio poa. Basi bwana alimpokonya bidada kile kipochi na ile kufungua tu ndani akaukuta ule waya ambao wamekuwa akiutafuta muda wote hapa. Mchizi akautoa na kwenda kuuchomeka vile vile kama ulivyokuwa. Sasa Celine akawa anajisikia vibaya sio poa. Jamaa alimfuata nje na kuanza kumlaumu kama kawaida yake. Wewe mwanamke umetumwa nini? Naomba nisamehe jamani, sijadhamiria kufanya hivyo. Haujadhamiria? Una maana gani kusema hivyo? Bidada alijieleza sana hapa, lakini jamaa hakutaka kumwelewa hata kidogo. Mwisho wa siku Celine akamwambia kwamba ujue nini? Okay, hamna shida, miacha niondoke tu, akasepa zake. Sasa nesi akawa amekuja na wale wengine kutaka kuuchomeka, lakini alivyofika anashangaa waya umeshachomekwa kitambo tu. Hapa tunamuona Eric akiwa amekuja nyumbani kwa Celine na kumuuliza kwa nini amekuwa akiiba vitu vidogo vidogo ambavyo ana uwezo wa kuvinunua. Mwanzoni Celine hakutaka kumwambia ukweli kabisa, lakini baada ya jamaa kumbembeleza sana na kumlazimisha, alifungua moyo na kutaka kumwambia ukweli juu ya maisha yake. Sasa bwana, kumbe huyu mrembo ana tatizo la kisayansi ambalo linaitwa kleptomania, na ametafuta njia ya matibabu kila sehemu, ila ndiyo hivyo tena, imeshindikana. Yaani huu ugonjwa sio tu kwenye movie, ila ni upo kabisa. Na hata baada ya movie unaweza ukaenda kugugu ukausoma vizuri ukaujua. Yaani mtu anapokuwa na huu ugonjwa anakuwa anashindwa kabisa kudhibiti tamaa yake ya kuiba vitu, na ipo kwenye sekta ya kuiba tu. Yaani hata kama hana haja ya hivyo vitu au hajui umuhimu wake, yeye anaiba tu. Na wakati mwingine ana uwezo kabisa wa kuvinunua hivyo vitu bila hata shida yoyote wala kumuomba kwa mtu yoyote. Ila yeye ndiyo hivyo, hawezi kujizuia kuiba. Na baada ya kuiba kama hajakamatwa, basi huwa anakuwa na faraja, sio poa. Yaani tunaweza tukasema kama ni ugonjwa wa akili hivi. Sasa Eric alijilaumu sana kwa kumhukumu huyu mrembo, na pia Celine alikuwa na wasiwasi kwamba endapo akimwambia Eric basi atamhukumu vibaya mno, lakini jamaa aliyakubali madhaifu ya Celine na kumchukulia kawaida tu. Hebu jamani, tuongeni ukweli sasa. Huyu kwa mfano ndiyo pisi yako, alafu siku ukamkuta na mume wa mtu akakwambia, bwana mna wangu, naomba univumilie tu, si unajua matatizo yangu. Hivi unaweza ukamsikiliza kweli? Omba Mungu mkeo au mume wako asiumwe huo ugonjwa, utachapiwa mpaka ukome. Sasa jamaa alivyotoka hapo, ilibidi aende mpaka kwa daktari kumuuliza juu ya huo ugonjwa, maana yeye ni kama vile haamini amini hivi. Sasa alivyofika alielezwa kila kitu na kile alichomwambia Celine ndivyo ilivyo. So baada ya hapo jamaa akaanza kuamini kabisa kwa 100%, na haikuishia kwake tu, ilibidi amweleze Nosa ili wasije wakamhukumu huyo msichana, kumchukulia kama Ni mieimsho, kumbe ni mtu mzuri tu.
Sasa leo Eric na Celine wamekutana kwa mara nyingine, na hapa Eric anaonekana kama vile anafurahi sio kawaida yani. Na hii ni baada ya kujua changamoto aliyokuwa nayo huyu mrembo na kuacha kumhukumu. Na hapa jamaa akamwambia inabidi akamsalimie mama yake maana leo amezinduka. Hapa bi mkubwa alifurahi sana kumwona Celine mrembo ambaye ndo amegharamikia matibabu yake yote. Yani huwezi amini bwana, wamekaa hapa lakini mrembo alitaka kuiba bomba la sindano. Mchizi ikabidi ampoteze maboya. Yani wangezembea tu hapa angepita nalo. Ila hii hali bwana inamfanya akose raha sana. Si unamuona hata yeye mwenyewe anavyoonekana hapo. Walivyotoka nje, Celine alimuomba msamaha Eric na mchizi akamwambia wewe wala usijali. Sasa hivi naelewa kila kitu. Yani wewe kuwa na amani kabisa. Lakini pia Eric aliweza kumshukuru Celine kwa kurudisha tabasamu tena kwenye uso wa mama yake. Jamaa alivyorudi ndani, bi mkubwa akawa anamwambia huyu binti mbona kama nimemuelewa elewa hivi. Alafu ana upendo sana ujue. Kama amekuelewa mwanangu, pita naye tu. Usiache bahati hiyo. Oho, mtu kutusaidia vyote hivyo nadhani ni mchezo. Ila inaelekea huyu bi mkubwa anapenda sana kitonga ise. Lakini hapa jamaa alimwambia kwamba huyu ambaye unamsifia ndo huyo msichana ambaye amesababisha mimi nifukuzwe kazi. Bi mkubwa akapigilia musmari kabisa na kumwambia kwamba mimi mwanangu, ninachoweza kukuambia tu ni kwamba huyo binti ana upendo na ana roho nzuri, na unatakiwa kupenda pale ambapo wewe unapendwa, na mtu utakayekuwa naye hakikisha anakupa amani ya moyo wako. Huyo binti ni mzuri, ana pesa, ana roho nzuri, unataka nini mwanangu? Yaani huyo mwamba mawazo yake hayapo kabisa kwenye swala la mahusiano. Yeye anamchukulia tu kama rafiki, ila ndo hivyo tena. Bi mkuu ameshaanza kumpenda mrembo. Na leo bwana mama ameruhusiwa kurudi home, ila sasa Celine aling'ang'ania sana wakakae kwake, maana bi mkubwa bado anatakiwa akae sehemu ambayo ni nzuri, aweze kuenjoy, ale vizuri, na wakati huo akiendelea kumeza dawa ili aweze kupata nafuu zaidi. Na akamwambia kwamba atakapokuwa sawa kabisa atawaruhusu. Mwanzoni Eric aligoma kabisa, lakini mwenzake alimshauri akubali kwenda kukaa na binti. Basi bwana, mambo yakawa hivyo. Sasa wakati wakiwa wapo nyumbani, na muda huo Celine alikuwa akitoka ili kuelekea kazini, alikutana na jamaa kwenye ngazi. Huwezi amini bwana, Celine alikuwa ameshika kibunda cha pesa akampa Eric kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ya hapa nyumbani. Eric alikataa kile kibunda, bidada alimlazimisha sana, na mwisho wa siku Eric akawa anasema, mimi sipendi ujue unaponipa nipa hela, napenda pesa lakini napenda zitoke mfukoni mwangu. Celine akauliza taaluma ya jamaa, mchizi akamwambia kwamba ana degree ya uhasibu. Basi bwana Celine akamwahidi kwamba atamtafutia kazi na atafanya, lakini hiyo pesa inabidi aikubali. Alimlazimisha, mwisho wa siku akaikubali. Lakini kabla Celine hajaondoka, Eric akamwambia kwamba ameandaa chai nzuri sana, so angependa anywe kabla ya kuondoka. Celine akamuuliza, vipi unajua kupika? Jamaa akamwambia, ya, mimi najua kupika. Basi bwana Celine ikabidi aende mezani kwa ajili ya kusubiria hiyo chai. Sasa Eric alivyofika mezani kutaka kumwekea Celine, aliweka zile pesa juu ya meza, kisha akaenda kumletea mrembo breakfast. Huwezi amini bwana, jamaa alivyorudi, yani hajakuta hata noti moja. Yani pesa zote Celine amesepa nazo. Duh, yani hapa jamaa akawa anashangaa sio poa. Akawa anasema, yani huyu binti bwana amenipa pesa alafu ameziiba. Ah, inawezekanaje mtu anaweza kuibia mpaka yeye mwenyewe? Duh, sio poa. Sasa hapa bi mkubwa ni mwendo wa kula vitu vizuri tu, na hapa alikuwa akimsisitiza mwanaye kwamba ampende sana huyo mwanamke, lakini pia alimsisitiza sana mchizi ili aweze kutafuta kazi ya kufanya, maana sio vizuri kutegemea tu kitu kutoka kwa mtu. Kuna leo na kesho, huwezi kujua. Sasa baada ya siku kadhaa, jamaa alikuja kupata kazi bwana. Tena hiyo kazi itakuwa inamlipa pesa mara tatu ya ile ambayo alikuwa analipwa kule supermarket. Oh yeah, sio poa. Yaani yeye na mama yake walifurahi sana, na baada ya Celine pia kujua, na yeye pia alifurahi.
Sasa leo Celine alipigiwa simu na kuambiwa kwamba anatakiwa akakutane na kampuni fulani hivi ambayo wataenda kuingia nayo makubaliano ya kibiashara na pia ni ishu ya mabilioni. Sasa hapa Celine akawa anakataa akisema kwamba hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa, na amesema hivyo kwa sababu anajijua kwamba yani hashindwi kuiba hata peni ambayo itatumika kutia saini. So endapo kama atafanya hivyo, basi itakuwa ni aibu kwake na kwa kampuni pia. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kukwepa hili swala, lakini ndio hivyo tena, haiwezekani, maana mtu pekee wa kutia saini ni yeye, so ni lazima aende tu. Hapa akawa anasisitizwa, nadhani umeshapata huo ujumbe, unatakiwa ujiandae kesho kwa ajili ya kwenda kusaini. Hakuna mtu mwingine ambaye atasaini zaidi yako. Kwa hiyo jiandae kesho asubuhi na mapema, uwe na siku njema. Da, huwezi amini bwana, hapa Celine alikuwa na stress kama zote. Mara ghafla Eric alikuja akamuuliza, vipi tena, mbona kama uko sawa? Celine akamwambia sipo sawa, natakiwa nikakutane na watu muhimu sana kwa ajili ya kutia saini.
Kwenye mkataba mzito, yani sio poa. Jamaa akamwambia sasa shida iko wapi jamani? Hiyo ni kama ni neema hiyo. Celine akasema si unajua hali yangu jamani, naogopa sana kujitia aibu mimi pamoja na kampuni. Na mbaya zaidi, mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa nitie saini. Yaani nashindwa hata kuelewa nifanye nini. Jamaa akamwambia hapana bwana, wewe jiamini, hautafanya chochote na utaweza tu, mimi nakuhakikishia. Sasa huwezi amini bwana, yaani leo hapa nyumbani hapa kaliki kabisa. Muda wote amekuwa akifikiria hiyo kesho atakapokuwa kwenye iko kikao. Hapa ni usiku wa manane na jamaa alimkuta akiwa na mawazo kama yote. Alipofika akamwambia Celine, vipi, mbona muda wote umekaa unafikiria jambo moja tu? Naamini utaweza bwana. Mrembo akasema mimi sitaenda bwana, maana nitatia aibu kampuni na tutavunja uaminifu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo. Jamaa akamuuliza vipi kama nikisema tuongozane, yaani nikusindikize, watakubali kweli? Celine akasema ndiyo watakubali, tena utakuwa umenisaidia sana, naomba unisaidie kwa hilo aise. Basi jamaa alikubali na mrembo alifurahi sio poa. Lakini jamaa kesho yake alitakuwa awasili kazini. Sasa Celine hapa akawa anamwambia, sasa wewe kesho kazini itakuwaje? Jamaa akasema wala wewe usijali, mimi nitawaambia kwamba naingia kesho kutwa. Wakikubali sawa, wasipokubali watajua wenyewe. Lakini kikubwa nataka nikufanye tu ufurahi. Sasa siku yenyewe ndiyo leo. Na hapa jamaa alikuwa akisema kwamba okay sawa, kila kitu kiko freshi, inabidi tuendelee na kusaini mkataba. Mkataba uko wapi? Mwenzake akasema yeye mkataba ulikuwa hapa hapa mezani, utakuwa umeenda wapi? Celine akamwangalia mwamba na Eric naye akamwangalia, akawa ameshajua kabisa kwamba huyu mrembo atakuwa ameuweka chobingo. Eric ikabidi awaambie mwana, hebu ngoja kwanza ni uchekicheki mkuchini. Uwezi amini bwana, jamaa alifungua kile kipochi chap, akautoa ule mkataba pale chap ili kuweka mezani washikaji waweze kushambulia. Mwamba akawa anasema, ah, ulikuwa umedondoka chini bwana. Da, ila huu ugonjwa hapana kwa kweli. Sasa kila kitu huyu binti anaiba. Hapa jamaa alikuwa yuko na mama yake. Nabii mkubwa alikuwa akimwambia kwamba, yani mwanangu, ukimpata huyu mrembo, roho yangu itasuhuzika sana. Na usije ukaniangusha. Yani usije ukaniambia kwamba eti unataka kuoa mwanamke mwingine. Yani tutagombana kwa kweli. We huoni namna tunavyoenjoy haya maisha? Hebu acha nijinenepee mimi kwa mkwe wangu. Bi mkubwa akaamua kupigia mstari kabisa eti mkwe wake. Jamaa hapa akawa anasema, mama huwezi jua, labda mtu yupo na mtu wake huko, ana mahusiano yake, alafu wewe unaongea hivyo. Maza akawa anasema, ujue nini? Mimi nimeishi hapa duniani muda mwingi sana kuzidi wewe. Namjua mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hayupo kwenye mahusiano. Huyu mwanamke bwana hana mtu. Mimi nakwambia, hata Celine mwenyewe anakutaka. Siku ya leo bwana, Celine hajaenda kazini. So ameamua kumhudumia bi mkubwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani hapa mama anatamani hata amtongozee mwanae. Na Selina kiukweli amefurahi sana kuwa karibu na huyu bi mkubwa. Na mbaya zaidi ni kwamba mama hajui situation ambayo anaipitia huyu Celine. Laiti angejua huyu ni mwizi, yani sijui hata angesemaje aise. Na siku zote bwana, mwanaume akitaka kumpata single mother, njia moja tu ambayo anaitumia ni kumpenda sana mtoto wake. Na mwanamke akitaka kumkamata vizuri sana mwanaume wake kirahisi ni kutafuta ukaribu tu na mama mkwe. Na akishaupata tu basi kuisha, maana mama atatumiwa vivocha, mara alipiwe kingamuzi. Sasa hapa hatujui kama huyu Celine anafanya vyote hivi kwa sababu amempenda Eric au anafanya hivi kwa upendo tu. Hebu ngoja tuone tu huko mbeleni namna itakavyokuwa. Leo Celine anaumwa sana na mtu pekee ambaye anakimkea ni Eric. Kwa sasa wamekuwa zaidi ya marafiki, yani wanafanya mazoezi pamoja na mambo mengi tu wamekuwa wakifanya kwa kushirikiana. Kwa hiyo tutegemee tu chochote hapo mbeleni. Sasa hapa ni supermarket. Celine kama kawaida yake, Selemani we selesele, anachukua kitu anakitia kwenye mkoba. Mhudumu alimwona akataka mzingue huyu binti, lakini jamaa akamwambia kwamba hapana, amfuatilie tu na kila kitu ambacho atakichukua akiandike na kitalipiwa. So kamera zikawa zinamfuatilia na huyo binti naye pia akawa anamfuatilia humo ndani kuweza kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo amevichukua huyo mrembo basi anaweza kuviandika kwenye notebook. Wakawa amerudi nyumbani, Selina akawa anajisikia vibaya sana. Maana hii hali sio kusema kwamba anaipenda, yani haipendi hata kidogo, ila tu ndio vile hamna namna ya kujizuia. Jamaa alimuuliza vipi kwani? Selina akamwambia kwamba ameiba vitu vingi sana. Jamaa akamwambia hapana, mbona hujaiba? Maana vitu vyote ambavyo umechukua nimeshavilipia. Celine alishukuru sio poa. Sasa leo Eric alimfuata Celine ofisini kwake na kumwambia kwamba nadhani naona kwamba mama yangu sasa ameshapata nafuu na anaendelea vizuri tu. Celine akasema ya, naona. Sasa jamaa akawa anamshukuru sana kwa wema wake wote ambao umeufanya. So Weshafika muda wa wao kuondoka pale nyumbani kwake. Celine alibadilika ghafla na hakutaka kusikia hivyo hata kidogo. Yaani kwa sababu ameshawazoea na anawapenda pia. Basi bwana, Celine akamuuliza mchizi, sasa ukiondoka unaniachaje peke yangu? Jamaa akasema sijakuelewa bado. Celine akamuuliza tena, kwani we ni mtoto mpaka usielewe? Eric, sisi sote ni watu wazima bwana. Nina hisia na wewe na najua kabisa hata wewe mwenyewe pia una hisia na mimi. Wewe na mama yako mmeigeuza nyumba yangu ionekane kama ni sehemu ya amani na furaha, alafu leo hii tena ndio mnataka kuondoka jamani. Jamaa eti akajifanya kama vile anataka kukaza. Celine hapa akawa anamwambia, mimi nakupenda na najua hata wewe mwenyewe unanipenda. Eric akasema, sasa unataka mimi nifanye nini? Mrembo akamwambia kwamba nataka ubaki nyumbani, baki kwa ajili yetu na kwa ajili yangu pia. Una maana gani unavyosema hivyo? Celine akaona huyu jamaa mbona anajifanya kama kiziwi, ngoja niongee kwa vitendo. Huwezi amini bwana, mrembo ikabidi ampelekee mdomo bwana. Mambo hayo yanaendelea. Walivyofika nyumbani, mambo yakawa yamebadilika. Ni mwendo wa mambo ya Kihindi tu. Yaani hapa mwamba asipokuwa makini, anaweza akaibiwa na naniliu yake moja, akabakishwa na moja tu. Mchizi alimbeba mpaka kitandani, kisha bwana, huwezi amini kilichofuata hapo, waliweza kumalizana. Sasa baada ya mchezo, Celine akawa anamuuliza jamaa kama bi mkubwa anajua hali yake, lakini Eric akamjibu kwamba hapana, mama hajui chochote. Celine akamwambia inabidi tumwambie ili aweze kuelewa. Baada ya kumwambia mama, kwanza kabisa waliweza kuweka wazi mahusiano yao. Kisha mama akaambiwa kwamba mkweo ni Selemani bwana, yani ni mwizi balaa. Yani kwa namna bi mkubwa alivyokuwa anatamani haya mahusiano ya mwanae na huyu mrembo, unadhani anaweza akapinga basi? Tena huwezi amini, alipigilia msumari kabisa. Ikabidi ampachike na ugonjwa kabisa babake mdogo na Eric. Eti kwamba huyo babake mdogo na yeye pia alikuwa anaumwa hivyo hivyo kama alivyokuwa anaumwa binti. Hapa mama akawa anaongea, yani nikwambie tu kwamba huo ni ugonjwa wa kawaida sana. Yani hata babako mdogo alikuwa naiba, yani kuku wake mwenyewe aliyokuwa na wafuga, yani kuku ni wa kwake kwenye banda, lakini ananyatanyata, akifika anaiba, anakimbia. Yani ni bora hata Celine ni ngumu sana kugundua, lakini babako mdogo yani alikuwa akiingia sehemu tu, ndani ya dakika 5 tayari anakuwa ameshapiga tukio na hakuna ambaye alikuwa hamjui. Mimi ninachoweza kuambia tu nyinyi, pendaneni. Mimi siwezi kukuhukumu wala nikakuongelea vibaya juu ya hiyo changamoto uliokuwa nayo, na hilo ni tatizo kama matatizo mengine tu. Sasa Celine alifurahi sana baada ya bi mkubwa kumkubali na kuto kumjaji changamoto yake. Duh, yani siamini kama mama amenikubali. Nahisi nitakuwa ni mtu wenye furaha na amani moyoni mwangu siku zote. Nitajitahidi kukupenda wewe mpaka niibe moyo wako mazima. E bana, hii movie inaitwa tu Love a Thief, yani kumpenda mwizi. Hebu comment jina la demu yoyote ambaye unamjua kama ni mwizi. Lakini mwisho kabisa, usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo chini ili uwe mwanafamilia wa Recap Extra TV.